Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz Route inaendelea na bado naangalia, je, Mtanzania unatarajia nini kutoka kwenye bunge la katiba? Tunataka kuangalia mitazamo ya Watanzania juu ya bunge lao, kwa sababu inaenda kuhakikisha hitaji la Watanzania wengi. Wao wanategemea nini? Wanategemea kulumbana ili upate katiba nzuri, wanategemea watu kuwa kimya, wanategemea watu kuandika tu karatasi insha.
Maelewano,
Katiba kama katiba, yani ni kitu kikubwa sana ambacho kinaiongoza nchi. Kwa hiyo sio cha kuifanyia mchezo. Kwanza mimi natoa lawama kwa wale wajumbe walioenda kule Dodoma.
Umepeleka wewe, si ndugu zako, si watu umewachagua.
Ndio, hata timu ya mpira ukiipeleka sehemu iende kucheza mpira, kitu cha kwanza ni goli la kwanza ndio linaleta hamasa katika mpira, unasema kwamba ehe.
Wapoze kidogo moyo.
Lakini nashangaa kitu cha kwanza walichofikia kule, kikao cha kwanza walichokikaa, Walichokikaa walikimbilia posho, walikaa dakika 25, Wakasema kikao kimeahirishwa, wakapata 300,000 kila mbunge.
Hiyo kesho wakala hela zao,
Lakini nashangaa walifanyaje?
kazi ndogo.
Walilalamika kwamba hela ni ndogo, waongezewe posho.
na hizo ni kodi za wananchi.
Na hizo ni kodi za wananchi, hawajui hela imepatikana vipi hiyo. Hiyo ilinivunja moyo moja kwa moja kwamba hiyo wajumbe walioenda wafai.
Mimi naomba ni nukuu mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba. Alisema kwamba hadi sasa mchakato wa katiba hauendi kama ulivyotegemewa na wananchi wengi, na kwamba kuna dalili za kushindwa kumaliza katika muda uliopangwa. Kwa hiyo hii inamaanisha kama
Na akaendelea, inasema hali hiyo ndio inachangia kuibuka mvutano ndani ya hiyo kuhusu, akasema inaweza kusababisha kodi za wananchi kupotea bila manufaa. Na ubaya pia sheria inasema kwamba wanaweza kuvunja bunge likavunjwa tukaanza upya. Kuna kifungu kwamba hata ile aliyokula tayari ikavunjwa, process ikaanza upya.
Hao wanavuta muda ili wapate hela nyingi vipi?
Mtazamo wewe unaonaje wewe kama mtazamo wako?
Mimi nafikiri wanavuta vuta muda ili hela iwe nyingi. Alafu tena mimi naona kingine, hii katiba, neno katiba. Unajua katiba Watanzania wengi wengine hawajui maana ya katiba, katiba ni nini hasa vijijini. Wangesambaza vipeperushi, yani watu wajue katiba ni nini, ya zamani ipi, mpya ipi, inakwenda vipi. Sasa wengine hawajui katiba ni nini, mpya ipi, ya zamani ipi, unaona?
Kwa hiyo unafikiri kwamba Watanzania tunaonekana kama hatujali, kumbe hatuna taarifa.
Yani hasa katiba watu wengine hawajui katiba ya zamani, hii mpya inavyokwenda. Wangejua kabisa sasa wa vijijini wajue katiba ni nini.
Kaka, wewe kama Mtanzania ukisikia hizi vurugu zinazotokea bungeni, kwa mfano kuna moja hapa ili hit hapo juzi juzi ya mjumbe bwana Christopher Ole Sendeka na bwana Abubakar Hamis Bakari ambao wakaanza kurushiana maneno, mwingine anamwambia mimi na uzoefu wa miaka 30, mwingine anamwambia wewe umetoka Kimanzichana miaka 10 iliyopita, umenikuta bungeni, wewe ni mtoto mdogo.
Umesoma wewe, umenikuta bungeni miaka 30.
Hao ni watu wazima wanaambiana maneno kama hayo.
Na ingine nimeisikia asubuhi leo, mmoja akamwambia sijui siongee na watoto wadogo wajinga, na mwingine akamjibu akamwambia sijui nini, siongei na kubwa jinga. Yaani jamani,
Sasa ukisikia maneno kama hayo, wewe kama Mtanzania, nini kinakuja akilini mwako?
serious.
Unajua, wakati naongea mara ya kwanza nilisema kwamba sasa hivi hii imekuwa kama darasa la watoto watukutu. Nilikuwa namaanisha hivyo, lakini kija nikiangalia kwa upande mwingine, unajua wajumbe wengi,
Lakini ngoja hawa watu, ngoja kwanza brother, hawa watu watoto watukutu, hata mtoto akitoka nyumbani baba yake anamjua kabisa tabia. Tulikuwa hatuwajui, tumechemka kwa yani
Au ni wale walikuwa wamejificha?
ndio maana katika kupendekeza sisi hatukumchagua mtu mmoja mmoja, tumewachagua watu watatu, lakini zile sasa ni busara za rais. Katika watu watatu wanajua huyu hapa mimi nimempendekeza huyu, lakini pengine katika kuchagua wale watatu tukajua kabisa akikosa huyu basi aingie huyu, akikosa huyu ataingia huyu, na pengine atakavyoingia atakuja kubadilika kulingana na watu atakao wakuta kule. Lakini kwa jinsi ninavyoona watu walioingia kule, watu wengi, kuna msemo wenzangu wa Makonde wanasema golden chance never comes twice. Kwa hiyo wale wanaona kabisa bahati hii hapa sasa tusiiache.
wa Makonde hao.
Sasa je, bahati hii unaangalia unaitumiaje?
Kwa nahisi labda wanafanya makusudi kuleta vurugu ili che
Wale wanafanya makusudi, wanafanya makusudi, na Mheshimiwa Rais kawaambia msitegemee mkishindana huko utajua nchi haitakuwa na katiba, katiba itabaki ile ya zamani. Sasa huku tutakakwenda ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu tulikuwa tunategemea wao wamalize, watuletee wananchi tuiweze kuipigia kura. Kama wao hawajamaliza,
Sasa kama inakuwa na malumbano, unaona, kwa sababu kuna wengine mle ni wabunge, Wengine wametoka katika vitengo tofauti tofauti. Sasa wale wabunge ina maana wana raia wengi kuliko wale kutoka sehemu tofauti tofauti. Alafu hao wabunge ndio wanaanza kujibishana kwa maneno. Sasa wanawagawa wananchi kutokana na sehemu walizotoka. Unaona, hata kama kanuni zinapitishwa, zile kanuni haziwezi kuwa sahihi kutokana na wale tayari washajigawa. Kuna makundi, unaona eh? Sasa wazingatie kwamba walichokifuata kule. Posho sio tatizo, sawa, wapate hata milioni, lakini wanatekeleza.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi kipindi ni Minibuzz, tunaongea mada muhimu sana, ni mada ambayo iko inaendelea. Wazungu wanasema wa Makonde kama kusema brother, wanasema hii ni current affair topic, mada ambayo inaendelea sasa hivi, ni wakati wa kihistoria, na sisi kama Minibuzz hatutaki kukaa nyuma. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Kuna kipengele ambacho tunakipenda sana tunakiita Zama Ndani, ambacho lengo lake ni kuingia ndani ya mada husika na kuongea na mtaalamu. Hebu tuzame ndani tusikie maoni ya wataalamu kuhusu swala la mchakato wa katiba, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Bunge la Katiba ni chombo maalum ambacho kinaundwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar pamoja na wawakilishi 201 kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kijamii ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bunge hili ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kujadili na kupitisha rasimu ya katiba kwenda kuwa katiba pendekezwa. Kwa hiyo bunge hili kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba limepewa mamlaka ya kuijadili rasimu kwa kina, kuichambua na kuipitisha. Na ikumbuke kwamba bunge hili litajadili rasimu hii katika ngazi ya chombo maalum, kwa maana ya bunge maalum, kwa niaba ya wananchi. Na ndiyo maana uwakilishi wake umekuwa ni mpana zaidi, umeenda mbali kabisa na wabunge wa majimbo tu, imeenda mpaka kuchukua wawakilishi wa makundi mbalimbali ambao yana maslahi tofauti ndani ya nchi. Kwa bunge hili lina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba matarajio ya wananchi kwenye ngazi zote za masuala ya msingi ndani ya nchi yanapitiwa, yanahakikiwa na yanapitishwa kwa ukamilifu. Kwa sababu katika kupiga kura ya maoni, wananchi watakuwa wana jukumu moja tu la kukubali ama kukataa. Hawatakuwa na fursa ya kusema kile ondoa hichi weka, hawatakuwa na hiyo fursa. Bunge hili litahakikisha kwamba linaandaa utaratibu wa mpito wa namna gani katiba itatekelezwa ndani ya kipindi hichi cha mpito. Kipindi hichi cha mpito ni kipindi ambacho kuna mageuzi makubwa sana ya kitaasisi ndani ya nchi ambayo ni matakwa ya katiba ambayo inapitishwa, ambayo inapendekezwa. Kwa hiyo ni lazima muunde utaratibu mzuri ambao utahakikisha kwamba mabadiliko ya kitaasisi, miundo ya taasisi, miundo ya wizara na taratibu zingine za utumishi ambazo zimependekezwa na katiba inahitajika zifuatwe, zinatekelezwa. Kwa hiyo bunge hili ni chombo ambacho kinapaswa kuwa na weledi mpana kwa maana ya busara, kinapaswa kuwa na fikra pana kwa maana kujadili mambo kwa mapana zaidi ya milengo ama itikadi za kimakundi. Na bunge hili linahitajika kuwa na kanuni nzuri, wasimamizi wazuri ambao watajikita kwenye mijadala mipana kwa maslahi ya taifa.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumeona maoni ya mtaalamu. Sasa mada inaendelea, tupate suluhisho kutoka kwa Tanzania. Sasa mategemeo yetu ndio hayo, labda yamevunjwa, heartbroken, tumevunjika moyo, tunafanyaje?
Heartbroken.
Tunafanyaje dada? Mambo ndio hayo, unategemea, una shauku ya kupata katiba mpya, mambo ndio yanaenda hivyo, muda unaenda, hela inaenda.
Kodi yako actually inaenda.
Kwa kweli mimi ninachowashauri wawakilishi wetu ambao tumewatuma kule, wajaribu kututazama sana kwamba sisi tulichokitegemea kutoka kwao ni mabadiliko na mategemeo yetu tulichokuwa tunategemea kwamba mpaka sasa hivi siku 70 zikifika kile walichotarajia watakuwa wamemaliza, lakini ni tofauti, pesa zinazidi kwenda. Mimi naona huko mbele siku zitaisha wakati kile walichopanga hakijafanyika, watavunja tena bunge, wataanza upya, pesa zitaendelea kuliwa, pesa za Mtanzania, na tutaendelea kuwa na maisha magumu. Kwa kweli na wasihi waweze kujirekebisha, wafanye kile ambacho sisi tulikitegemea kutoka kwao. Kwa kweli Watanzania wengi tulifurahi tulipoona bunge la katiba, tukajua mambo mengi yatabadilika. Kumbe imekuwa ndivyo sivyo.
Kaka, unasemaje hapo?
Yeah,
Nachotaka kuwaasa wajumbe wa Bunge la Katiba, kwanza leo waangalie Star TV, wajue kabisa vilio vya wananchi, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi, wajue kabisa wananchi wanasikitika.
suluhisho.
Wanasikitika na vile vitendo ambavyo wao wamevifanya tofauti na matarajio ya wananchi. Sisi tulikuwa tunategemea wanaenda wanajadili Hizo kanuni immediately wanaingia kwenye kujadili rasimu, wanamaliza, tunajua wanarudi, watu wache kazi na sisi. Sasa wao wanazidi kuhodhi siku siku hadi siku, mpaka leo hii wanasema wana kanuni 87 zimepitishwa 85. Hizi mbili inaonekana ndio mvutano mkubwa, na sijui kama zitapitishwa.
Na wanaovuruga ni wale wabunge wa zamani ambao si wabunge wa kuchaguliwa. Wanafanya kusudi iendelee ya zamani kwa sababu inawalinda wao.
Kwa hiyo sisi tunawaasa tu watulie, mambo ya vyama waweke pembeni, kwa sababu katiba ni ya wananchi, katiba sio ya chama.
Safi sana. Brother, unasemaje sasa?
Wanajaribu kutengeneza mpango wa kupigia hela, kwa sababu wanafanya kitu ambacho wanachokijua.
Sio bahati mbaya.
Sio bahati mbaya, wanafanya makusudi kitu ambacho wanachokijua kwamba wanajua ndio wanafanya nini. Sema wanatengeneza mazingira ya kupigia hela kwamba muda wanajua kabisa muda huu hapa utaisha, bado hatujapata hela ambazo tunazotaka sisi hapa. Kwa tufanye figisu hapa katikati hapa, ili muda ukiongezwa tu yani tuwazidi tena kupata hela.
Au ile posho ipunguzwe, ile posho.
Ipunguzwe na wao wanataka iongezeke.
Ipunguzwe, asiyetaka aache.
Aache.
Ipunguzwe. Basi.
Je, ufundi ukipewa kazi, jenga hapa, usipojenga utalipwa?
Hauwezi kulipwa.
Je, tutafute njia ambayo wakitoka wakishindwa kufanya kazi hela zirudishwe, wafilisiwe au
Rais wakati anaenda kulihutubia lile bunge la katiba, ilitakiwa awaambie kama mtavuruga basi tunahakikisha mnafilisiwa, kwa sababu tofauti na matarajio ya Watanzania, kodi ya Watanzania haipotei bure. Hiyo nadhani wakiwaambia hivyo, na uhakika watakuwa wanaogopa, kwa sababu rais ndio mwenye last say.
Kipindi hichi kingewafuatilia na watu wa vijijini, alafu wale wabunge wakaona kwamba watu wanaishi maisha magumu kivipi, wasingeenda pale kuchezea muda huo ambao ulikuwa unatakiwa kutayarisha rasimu ya katiba mpya.
Wengi wametoa hisia zao Kanki, na hii ni mada ambayo sisi kama MiniBuzz tukiwa wadau wa jamii tutaendelea kuwapa Watanzania kawaida fursa ya kuongea na kutoa hisia zao juu ya hili swala. Lakini kwa kweli mimi imenisikitisha sana, na nilikuwa naongea jana ofisini kwamba Watanzania, kitu ambacho sipendi kuhusu sisi ni kwamba kitu tumefika wakati hakitukeri tena. Tumekuwa na ganzi. Unajua mtu ukizoea kitu unakuwa na sumu. Hata mwizi ukipigwa sana, piga sana unakuwa nunda, yani maumivu yale umeyazoea. Umeelewa? Kwa hiyo tumekuwa tumezoea utendaji mbovu, tumezoea watu kula hela, tumezoea kuzugua zugua, tumekuwa watu wa aina hiyo.
Kuna kuzoea na kuridhika. Sasa baadhi ya Watanzania wamezoea na kuridhika.
Kwa hiyo imefika point mpaka uzito wa hili swala la kihistoria hapa hatuuoni. Ndio maana tunaongea, inatugusa na cheka cheka, bwana, wametaka hela, tunaondoka, lakini hatujui madhara yake ni makubwa mno.
Maana tumekaa hapa, kuna mtoto yule pale. Una miaka mingapi mtoto?
13.
13. Hii katiba ndio itakuja kumgusa yule.
Sana.
Mnatupiana maneno machafu. Yanamwathiri vipi mtoto kama huyu?
Anyway, tunaweza kuongea sana Kanki, poa mama, poa mama, poa dada yangu.
Mimi imeniuma dani, yani.
Lakini mwisho utafika. Tutafika mwisho. Na inawezekana zile hela hela tunazokusanya pale tunaziona ni nzuri, lakini madhara yake pia na wajukuu wenu na watoto watoto wenu itagusa. Fikirieni kuhusu hilo. Mapumziko mafupi tukirudi mtaipata mada pili.